Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Sini zimemalizika uwanja wa KMC Stadium Mwenge, Simba dhidi ya Kagera Sugar, mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara kugombania ubingwa kwa namna ambavyo msimu wa 2024 2025 Simba alikuwa Mwenge, lakini Young Africans alikuwa kule New Amaan Complex Zanzibar. Mambo ni mazuri sana. Nipo na Mwaya hapa kaitazama Simba imeibuka na ushindi, lakini pia wao wanasemaje? Mwaya, upo vizuri?
Niko vizuri, niko vizuri, namshukuru Mungu niko vizuri. Nafurahia sana kuona kwamba ni siku yetu ya mwisho ya kumaliza mechi ya msimu tulioanza nao 2024 mpaka 25. Ndio tumemaliza mechi leo.
Mwaya, unasema kwamba
Ndio tumemaliza mechi zetu ambazo tulikuwa tumebakia nazo, ambazo zilikuwa sahihi kucheza, ni mechi yetu ya mwisho leo kwa wanasimba.
tutakuja kuizungumzia ni kivipi ni mechi yenu ya mwisho kwa hii leo. Lakini vipi umeitazama Simba yako leo dhidi ya Kagera Sugar? Kwanza umekuwa ni mchezo wa aina gani?
Ni mchezo mgumu. Unajua Simba anapokutana na Kagera kuna nguvu zinatokaga nyuma. Kwa mfano kama leo, hii sio Kagera ambayo unaweza kuambia ameshuka daraja.
Mwaya, kwamba
Uwezo ukasema Kagera hii ndio iliyoshuka daraja, imeshindwa kupata hata pointi 31, 32 ili kubaki juu au kucheza playoff. Ni Kagera ambayo ina nguvu, watu wametia nguvu, lakini alhamdulillah mambo ya Mwenyezi Mungu tumeweza kufanyaje? Tumeweza kuondoka na pointi zetu tatu ambazo tulikuwa tunazihitaji, lakini ndani ya yote watu wametia nguvu. Wewe kaa ukijua kama wametia nguvu na sisi tukawa tunajua kwamba hii ni mechi kwa sababu ni ya mwisho ndio tunamalizana nayo, basi tumepambana kupitia nguvu za Mwenyezi Mungu na sisi tumeweza kushinda.
Umezungumzia si Kagera ambao unawajua leo. Leo wamekuja kutofauti zaidi.
Hata wewe ukiangalia imeisha kwa sababu ilikuwa inabidi chezo tarehe 15. Sasa tarehe walioipanga sijajua ni tarehe gani walioipanga ambayo sijui. Kwa sababu sisi tunaishi kwa database ambayo ya mwanzoni ambayo inakuwa imepangwa, lakini za kwamba wakae vikao wafanye hivi ndio Simba, hapana. Hiyo mimi binafsi sielewi. Naelewa kwamba mechi ya leo ndio ya mwisho na tarehe ambayo tulikuwa tunabidi tucheze dabi ilikuwa ni tarehe 15. Kwa hiyo tarehe kama 20 na ngapi unayosikia, binafsi mimi kama mimi najiongelea mimi kama mimi sielewi.
Kwa hiyo ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara mpo lazi muukose kama hii ndio mechi yenu ya mwisho wa ligi kuu soka Tanzania bara. Msimamo unasoma Young Africans 79 lakini Simba 78. Ni wazi ubingwa mmeukosa msimu huu kama mtaki kucheza dabi ya Kariakoo.
Haina shida yoyote. Haina shida yoyote kwa sababu sio mara ya kwanza kukosa ubingwa. Bora tukose ubingwa tukiwa tunaona kwamba sehemu gani tunakuwa tunaonewa. Kwa mfano kama ya leo tunajua kuna watu wametia wewe Kagera leo unapambana na Simba dakika zote hizo. Unapambania nini? Kwa sababu inabidi ujiulize. Hata ukipata goli mbili Simba hana goli lolote. Zinakupeleka wapi hizi goli mbili? Lakini unaona sio kulinda heshima wala nini. Pale kuna mkono wa mtu, ila tu yote ni yote ni kujaribu kuweka sawa mashabiki wetu wa Simba ambao ni wenzangu na mimi, tujaribu kumuomba Mwenyezi Mungu. Sisi tumtegemee sana Mwenyezi Mungu. Tutakuja kuwa tunafanya, nadhani sisi tujikite kufanya vizuri vyema kwenye mashindano ya nje ya nchi. Hapa ndani naona misukosuko kibao, viongozi tulionao, bodi ya ligi, TFF bado hawajakaa sawa kuongoza hivi vilabu. Vilabu bado vina nguvu kuliko wao viongozi.
Mwaya, Young Africans kule visiwani Zanzibar amemtandika Dodoma bao za kutosha. Wewe unasemaje? Baada ya wewe huku goli moja lakini kule Young Africans ni goli za kutosha kule Zanzibar.
Hiyo ilikuwa sio tatizo, kwa sababu tatizo liko sehemu moja. Mkiwa mnachuana kwenye hatua za mwisho, tuangalie sasa hivi magoli. Kwa sababu tunaangalia pointi tatu unaondoka nazo. Ndio maana umeona leo tunatoka na jasho nyingi sana, jasho linatutoka wana Simba. Kwa kama tunacheza na timu kama saba. Wewe timu kesha shuka daraja.
Kwa hiyo leo hamjacheza na Kagera peke yake.
Hatujacheza na Kagera.
Naomba urudie Mwaya hii kauli vizuri.
Hatujacheza na Kagera peke yake, tumecheza na timu kibao nyingi mnazijua, ila mimi sitaki kuongea ongea kutaja taja nani vilabu vingine ambavyo vimehusika kwenye Kagera kuvipa nguvu. Mmempa nguvu sana Kagera, lakini unampa nguvu mtu kishashuka daraja.
Kuna vilabu vimempa nguvu Kagera Sugar.
Sana, lakini ukirudi nyuma na yenyewe Kagera bado akili hawana, kwa sababu kama unapambana dakika za mwisho ambao ushashuka daraja inakusaidia nini?
Mwaya, Fadlu Davids leo ni kama ametuweka matatani, ni kama anaonyesha taswira kama dabi ya Kariakoo ipo. Mastaa wengi wa Simba leo hii wapo benchi. Taswira ni kwamba wengi wanajiuliza ni kuwapumzisha kuelekea dabi ya Kariakoo. Yusuf Kagoma, Abdulrazak Hamza, Shomari Kapombe, Hussein Shabalala wote leo wamekula mbao ndefu. Haya ni maandalizi ya dabi ya Kariakoo.
Hapana, Robilo, nisikilize kitu kimoja. Mimi ni shabiki kama shabiki na vile vile mtu ambaye anauangalia mpira na isitoshe na uelewa mpira kwa sababu nimeucheza mpira. Mimi nakwambia binafsi mimi kama mimi.
Siwezi nikaingia uwanjani tarehe iliyopangwa nyingine. Tarehe ambayo nilikuwa nimeingia ya kuingia uwanjani ilikuwa ni tarehe 15. Kwa hiyo hizi tarehe za dabi zinazoendelea hata sina mpango wa kuangalia mpira. Mimi najua mpira, ndio maana umenikuta uwanjani nashuhudia mpira wa Kagera na Simba. Siwezi nikaangalia mpira mwingine tofauti na huo ambao unahusiana na Simba. Labda baada ya hapa michezo itakayopangwa kama Simba Day ndio naweza nikahusika nayo kuiangalia, lakini hivi vingine siwezi nikadili nayo, sio tarehe ngapi, hamna. Ushanitoa kwenye mindset ya kuangalia dabi. Dabi.
Haya, kama umesema mmeufunga msimu leo hii, unawaambiaje viongozi wako wa Simba Sports kwa kile ambacho wamekifanya msimu wa 2024 2025, lakini pia wachezaji kiujumla, lakini pia msimu kwako ulikuwa ni msimu wa aina gani kama ni kweli mmefunga msimu leo hii?
Unajua ukirudi kwenye kwamba nawaambia nini, kwanza tuanze na mashabiki. Unajua mashabiki wana nguvu nyingi, ila watu wanashindwa kuelewa kwamba nguvu za mashabiki ziko wapi. Nguvu za mashabiki ni nyingi sana, wanahamasisha watu wengi kuingia uwanjani, wanashangilia timu, wanasapoti timu inakokuwa inaenda. Sio kusema naondoka viongozi tu. Tukiruhusu viongozi waingie uwanjani wenyewe, mpira uweze ukawa na ladha. Kwa hiyo mashabiki bado wana nguvu kubwa sana, lakini vile vile walijitahidi viongozi wetu wa Simba kuchagua wachezaji wazuri ambao wana quality hali ya juu. Tunawashukuru hata hapa waangaze vizuri, wajaribu kusakasaka huko watu ambao tunawahitaji waweze kutupambania. Simba imejaribu kupambana sana. Kilichoiangusha Simba ni kwamba tumekuta kuna midomo mingi na fitina nyingi za vilabu mbalimbali ambao vilikuwa vinafanyaje, vinaifitini Simba. Kwa mfano, we angalia kwa upande wa wenzangu, yani bosi wao amedhamini vilabu 9, sijui 8, sijui 7. Angalia goli nyingi wamechukua wapi kwa vilabu walivyovidhamini hivyo 8. Unategemea nini? Ni lazima tutakuwa na yani tulikuwa tunapambana sana. Yani Simba mwaka huu hata tungekuwa wanaona kuna mkono wa mtu.
Leo kwenye mechi ya Kagera dhidi ya Simba, si Kagera
Kuna mkono wa mtu. Weka Kagera lini amkazie Simba mpaka dakika ngapi tunazunguka na goli moja. Inabidi uangalie.
Si Kagera ambao tulikuwa tunawafahamu
Sio Kagera tunawafahamu watu wote.
kwamba
Sio sisi wana Simba tu. Hadi wana Yanga wenyewe wanajua kwamba sio yani hao ndio wanajua kwamba tumetia kitu ili tubaki na draw au watupige. Lakini mambo ya Mwenyezi Mungu unapanga naye ana mipango yake, na vile vile Simba tumejiandaa kimkakati. Ndio maana nakwambia hii ni mechi yetu ya mwisho ambayo vyovyote vile waweke mzigo wasiweke mzigo, tulikuwa tunabidi tufanyeje, tumalize hii mechi vizuri kwa pointi zetu tatu basi.
Umezungumzia hii ni mechi yenu ya mwisho. Simba ni kama wanawaweka njia panda mashabiki wa soka, lakini pia wanawaweka njia panda mashabiki wa Simba. Wamesema hii ndiyo mechi ya mwisho msimu wa 2024, lakini pia msimu wa 2025 tukiwa nyumbani. Ni wazi Simba wamemaliza msimu kwenye mechi ya leo dhidi ya Kagera Sugar, ama mechi ya dabi ndicho kituo kinachofuata. Kwenu nyie mashabiki mnasemaje?
Binafsi mimi mechi ya dabi kama ya dabi mimi nadhani ishaisha tu. Ya, imeisha. Imeisha kwa sababu ilikuwa inabidi cheze tarehe 15. Sasa tarehe walioipanga sijajua ni tarehe gani walioipanga ambayo sijui. Kwa sababu sisi tunaishi kwa database ambayo ya mwanzoni ambayo inakuwa imepangwa, lakini za kwamba wakae vikao wafanye hivi ndio Simba, hapana. Hiyo wanne bado ilikuwa inabidi viongozi wape pongezi.
Mwaya, tumeweka nukta kwa leo baada ya kusema ameumaliza msimu wa 2024 2025. Shukrani sana ndugu yangu Mwaya.
Anashukuru sana.